Na itakuwa ni fedheha kubwa Yanga kwenda kutangazia ubingwa kwetu Simba Sports Club. Itakuwa ni aibu ya karne kwenda kutangaza ubingwa kwetu Simba Sports Club, na itakuwa ni udhalilishaji wa kiwango cha mwisho sana kama tutakubali Yanga atangazie ubingwa mgongoni kwetu. Hatuko tayari kwa hilo hata kidogo. Lazima tambue ya kwamba hii ni Simba. Tunaweza tukadondoka kwa kupoteza ubingwa, lakini tusidondoke kwenda kumpa mtu nafasi ya kutangazia ubingwa katika mgongo wetu. Lazima wachezaji wetu watambue hilo. Hizi timu zina mizizi yake, zina historia yake na zina miko yake. Moja ya miko yake ni kutoruhusu mpinzani wako awe comfortable. Simba hatuko tayari kwa namna yeyote ile kumruhusu Yanga kutangaza ubingwa katika ardhi yetu. Kwa hiyo lazima wachezaji watambue hilo ya kwamba hata kama tunakosa ubingwa safari hii, lakini ubingwa huo Yanga siutangazie kwetu. Hatuko tayari, narudia tena, hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuruhusu hilo litokee. Tutakwenda kupambana kwa hela yote, kupambana kwa nguvu yote na kuwazuia wasitangazie ubingwa kwetu. Itakuwa ni historia mbaya ambayo itadumu vizazi na vizazi. Itakuwa ni historia mbaya ambayo itatumiza maisha yetu yote. Itakuwa ni historia mbaya ambayo hatutaacha kuisahau, kuona ya kwamba Yanga ametangazia ubingwa mgongoni kwa Simba Sports Club. Narudia tena, in a very serious tone, hatuko tayari hata kidogo, na hatuko tayari kuona ya kwamba anatangazia ubingwa kwetu. Tutakwenda kupambana tuwezavyo kwenda kuzuia hilo. Hatuwezi kufanywa ngazi, Simba ya hivyo haipo. Anasema wachezaji wa zamani wametengwa, mchango wao ni upi kwenye mechi hii? Hatujawatenga na lazima tuelewe kwamba hatuwezi ku accommodate wote. Tayari Simba ina mifumo yake ya kiuendeshaji, na hawa wachezaji wa zamani ambao wamepita tunawathamini, tunawahitaji sana, na ndio maana siku zote hatuachi kuwazungumzia mazuri yao ambayo wameifanyia Simba Sports Club. Kwa hiyo wao wana mchango mkubwa huko waliko wa kuisaidia Simba tuweze kupata ushindi. Wanaweza wakatoa maoni, wanaweza wakaomba dua, kwa sababu Simba hii hatuwezi kuongoza watu wote. Lazima twende awamu kwa awamu. Just imagine Simba na wachezaji wangapi wazee, tuwalete wote hii leo waje watoe ushauri, waje wasaidie Simba, itakuwa ni vurugu. Kwa hiyo wao wachezaji wa zamani, sisi kama Simba tunawatambua mno, tunawathamini sana. Wao ndo wameifikisha Simba hapa ilipo. Bila wao kusingekuwa na Simba. Ziko timu nyingi zilianzishwa na zikafeli na zikafa kabisa, lakini kwa kuwa tumewahi kuwa na wachezaji mahiri huko nyuma, Simba imesimama mpaka hii leo. Lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kuwa accommodate wote waje watoe ushauri, waje waseme kitu gani, lakini huko waliko wanaweza kuisaidia Simba. Simba hii haiwezi kuongozwa na mtu mmoja. Simba hii inahitaji akili ya kila mtu. Simba hii inahitaji maoni ya kila mtu huko aliko, ili Simba iweze kwenda mbele. Simba hii ni kubwa mno, inahitaji akili za watu wengi ili Simba yetu iende mbele. Anauliza wapo wachezaji ambao watakosekana mpaka hivi sasa. Status iliyopo, wachezaji wote wa Simba wako vizuri, wachezaji wote wa Simba wako timamu, wachezaji wote wa Simba wana afya za kutosha. Kama ni majeraha, mchezaji apate leo katika mazoezi saa 10 jioni. Lakini hadi kufikia hii leo nazungumza nanyi, wachezaji wetu wote wako timamu na wote wamerejea. Ambao hawakuonekana katika mechi zilizopita ni kwa sababu maalum za